Refresh.
Okay, now tukiachana na Domokaya, pia tuko na mtoto wa Arachuga, Dogo Janja, na ame step in kwenye Refresh. Bwana Dogo Janja anaungana pamoja na wasanii kama Davido kufikisha miaka 10 au kutimiza miaka 10 katika industry ya muziki tangu aanze safari hii ya muziki au music career yake. Hongera kwanza kwa hilo, kwa sababu ni wasanii wachache ambao unaweza kukuta wana dumu au wanaweza kumaintain kwenye industry kwa muda mrefu na kuendelea kuachia hits after hits kama ilivyokuwa kwako. Sasa tungependa tu kusikia kutoka kwako, ndani ya hii miaka 10 unaweza ukaizungumzia vipi? The hustle, changamoto, uzuri, yani generally unaiongeleaje miaka 10 ya Dogo Janja?
Katika kipindi cha miaka 10 nimepita misimu mingi sana. Nishawahi kupata anguko katika muziki wangu, nikarudi nyuma kidogo, nilikaa almost 4 years. Kaja nikajipanga, nikarudi tena na njia nyingine, muziki mwingine tofauti, muonekano tofauti. Kadri ninavyozidi kukua na kuona vitu tofauti, lakini nimepitia changamoto nyingi, maumivu, furaha. Ni safari ndefu of course, haiwezi kuwa straight tu imenyooka. Changamoto ya kwanza ni ya shule, swala la mimi na shule. Unajua hiyo ni kitu inaniumizaga mpaka kesho, swala la elimu. Mimi nilienda shuleni tayari ni mtu maarufu, na wakati natoka kwenye management yangu kipindi hicho nilirudi Arusha. Nakumbuka nilikaa almost muda, lakini wenzangu pia walikuwa wanaendelea na masomo. Nimerudi nikakutana na ndo mtihani huu hapa. Ukifungulia redio ni wewe, TV ni wewe, gazeti ni wewe, ni mdogo, kifua ni kidogo, hakiwezi kuenda vitu. Unaona? So nisingeweza kufanya vizuri katika mtihani. Na ilivyotokea mambo tu alikuja akaenda. Yaani hiyo ni swala la elimu la kwanza. Huwa linani. Yeah. Nadhani hiyo ndo likubwa. Lingine kitu natamani leo hii baba yangu angekuwepo, angekuwa anaona hizi harakati, kwa sababu ni mtu ambaye tulikuwa tuko naye, yani alikuwa anaona, ana support, ana popote ambapo alipokuwa anaweza anasimama kama baba. So ni mtu ambaye nilitamani siku moja nikae, yani hata kila msini yangu nikae nasema yes baba kula. So sina hivyo, nimebaki na mama, so namtunza mama na kisha mama anapata furaha. Yeah.
Na wale watoto mama na iga Moscow kutoka tantu ta wamega viboga kibaga kakaba kaba kaiba mkoba katika mkoba kautaki roba kautaki soba.
Okay, lakini pia pongezi kwa album yako mpya bwana, album ya Asante Mama. Nimepata nafasi ya kuisikiliza, ni moja kati ya album kali sana na hongera sana. Kilichonivutia zaidi, umeona umuhimu wa kushirikiana na wasanii wa kike katika hii album. Kama wewe unaitazama sasa hivi ufahamu, hii ni album ya Dogo Janja ambayo featuring zote ni wasanii wa kike tu, na ni kitu kizuri naweza nikasema. But ukiachana na kwamba hawa wasanii wa kike wameshirikishwa, swali letu ni kwamba wasanii wa kike ni inasemekana ni watu fulani ambao a little bit wanasumbua kwenye masuala ya kurekodi na nini. We know girls tuko vipi. Sasa ilikuwa vipi? Changamoto ilikuwa ni nini?
Sidhani kama wasanii wa kike wana shida. Of course, huwezi, wewe nakwambia no hurry in Africa. Kwa hiyo binadamu yoyote tu ni jinsi ambavyo wewe unadili naye. So mi kwangu sijapata usumbufu, session zote zilikuwa za furaha, ambapo nilihitaji msaada wao waliweza kujumuika na mimi bila kuleta ugumu wowote. So hiyo tu hata kwenye videos, unaona. Kwa hiyo yani nime experience kitu ambacho sikutaka kusikia kwamba wanawake ni wasumbufu. Nilisema acha nijaribu, na mimi sitakata tamaa mpaka albamu yangu ikamilike. Na ndio maana unaona mule tumeweza mpata hadi Patricia Hillary, watu fulani adimu hawaonekaniki kabisa.
Mtu kama Lady Jaydee. Mule kuna watu, kuna kina Nandy, Lulu Diva, kuna Mimi Mars, kuna Rosa Ree, Maua Sama, yani unaona kabisa dada, hata unaona hata katika mitandao ile support unaifeel nice na masista. So nahisi ni ule chali ambaye anaishi nao poa. So hamna mtu mwenye noma na mimi. Yeah. Yani mwaka huu, mwakani na miaka ijayo mpaka pumzi yangu itaenda, ndio siku watu wanatakiwa sasa waseme kweli tunazika mwanaume. Nitapiga sana kazi man. Yeah.
Mwanzo umesema kwamba kitu ambacho unakikumbuka ambacho pia kinakuumiza kumpoteza baba. Wengi ulivyotoa asante mama wangetamani labda walizani labda Dogo Janja ingekuja labda na asante baba. Hivyo kwa nini asante mama na sio asante baba?
Kwanza nilikuwa kufanya kitu cha tofauti. Hichi kitu hapa East Africa au Tanzania au Africa sidhani kama kimewahi kufanyika. Kuwa na album ambayo umeshirikisha wasanii wa kike tu. Hata kama imewahi kutokea basi ni duniani mbali sana huko. Unaona? Cha pili kutafuta utofauti pia wa ladha. Unajua mule ndani kuna nyimbo paka kuna ladha tofauti, kuna paka taarabu mule. Kuna hip, kuna watu wamerap mule, kuna afropop. Na pia kuendelea kuencourage wanawake. Kuna watoto wa kike chini wana talent, wako chini, watoke. Tunawahitaji kwenye game, tunawahitaji. So ilikuwa ni idea yangu kufanya kazi na wasanii wa kike.
Ila by the way, kiachana na mambo ya album na nini, tumeongelea wanawake. Miongoni mwa watu ambao mahusiano yao they are stunning ni pamoja na wewe my brother. Mahusiano yako ni yako everywhere. Na hapa msikilize sasa huyu kaka yetu anavyojimwambafai juu ya mahusiano yake ya sasa hivi.
Mahusiano ambayo niko nayo sasa hivi kiukweli ni mahusiano ambayo yananipa furaha na yamenipa furaha kubwa, na yafurahia na naenjoy sana. Yeah.
Kitu special ni iko, hakuna kingine
Yani unajua kuna ile mahusiano ile unatamani ukawalete ma ex zako waeke hapo waangalie kama movie hivi, yani washutie wasambazie kama wanavyosambaza album. Ni mahusiano ambayo niko nayo of course. Namkubali sana mwanamke wangu, yani ni mwanangu yani.
tofauti na maex wako wote yani.
Yani ni mwanangu, yani toe, yani yote, yani ni mchizi wangu, yani ni mchizi wangu, yani of course mahusiano yanakuwa na mambo mengi nini, lakini mimi nashukuru Mungu, yani ya Mungu mengi, japo pia shetani sio machache, sio kinyonge, yani tuko poa, ananipa furaha. Unajua bila mapenzi huwezi kufanya chochote, unajua inabidi uwe na mtu ambaye ukirudi nyumbani yani anakuambia wewe ni mnoma kuliko wale wote, yani wewe ni mnoma, yani hata kama wewe sio mnoma mpaka ujione wewe ni mnoma na ukautafuta ule unoma uwe mnoma kweli. Kwa hiyo ni rafiki, ni mpenzi wangu, yani ni mtu ambaye ananifanya ni feel love, ni feel kuwepo duniani, nisikie raha.
Huyo ndo Dogo Janja. Maex vipi, mpo? Anyways, ila moja kati ya issue ambazo zilitrend hapa katikati juu yako ni swala lako la kugoma kupimwa airport. And of course maneno yalikuwa ni mengi, everybody had an opinion kuongelea juu ya hiyo swala. Moja ya watu ambao walieleza wazi pamoja na Harmonize ambaye alifika airport na kupost picha with a caption kwamba lazima upimwe ukifika airport, usipimwe wewe ni nani?
Punda kikaa macho ujue imesinzia. Sasa mimi kiukweli si of course nilitumiwa zile vitu, lakini mi ni rasta, mi ni mtu wa amani. Unajua unaweza ukanunua ili dude ukanini, lakini ukikaa ndani kwako una washikaji, una wana, una amani, so huwezi kufurahia maisha. Mi napenda nilivyo, sina noma na mtu. Ndio maana unaona umenikuta nyuma yangu kuna mbavu yote, hamna mbavu, that's me. Naishi maisha yangu.
So endapo anatokea mtu tu anajaribu kukufanyia wewe labda kitu kibaya, kuchochea kuni, kufanya nini. Hii ni ardhi tunaikanyaga, tunatembea, lakini inalipa, ina hukumu, ina nini. Mi sio jaji, mi sio Mungu, ni mwananchi tu wa kawaida, mwanamuziki nayejiimbia zangu, nitafutie hela, nimtunze mama yangu, nitunze familia. Basi ndio kitu ninachojua. Kwa hiyo ninachojua mimi sina noma na mtu wala siwezi kudili na mtu yoyote.
Ilikukacha lakini.
Mimi sio mtu, yani mwanangu mimi nikisikia mama yangu anaumwa, sina hela, mama yangu ana njaa, hapo nitakechi. Hii mi kitu sijachukulia serious kwanza ni hii mitandao. I'm just having fun there bro and pushing my works. Lakini si ishi humo, so maisha yangu. Na ndio maana unaona hata umeona, lakini una binadamu, mimi sina noma wala hata ipo hapa. Hii sijapachika, ni rasta yangu, ni wakati naanza ilianzia moyoni. So si ni watu wa amani sana. Yeah.
Yes, umebadilika sana mzee wangu. Sana ni sana. Tushakuzoea kipindi yani ile kubisha.
Angekuwa enzi za ujana. Yeah. Sasa hii tumekuwa mwanangu, tuna familia, tuna watu nyuma yetu. Unajua kuna watu wanaishi kama hawana cha kupoteza. Unajua kuna kitu kifanya unaweza kupata matatizo. Wewe ukipata matatizo nyuma yako kuna watu wengi wataumia. So usiumize wanaokupenda. Epuka sana matatizo. Epuka mikanganyiko na binadamu. Anayekuzika utadondoka mbele yake ghafla hujui atakuwa nani. So
Nani ambaye au ndo baby yani ndo kabadilisha maisha yako kiasi hiki, yani umekuwa smart kiasi hiki?
majukumu. Unajua kwanza mtu anayekuja hata anayekufanyia vitu unaangalia mna majukumu yenu yanalingana. Unajua majukumu ni mengi. Yaani kikata simu hii naingia simu hii. Sasa uwaje tena uanze tena kukimbizana na watu. Kwa muda si nikatafute hela yangu mimi niishi maisha mazuri sasa. So niko karibu na mama yangu, nipo karibu na ndugu zangu, na ndo maana sina upumbavu. Hii sio jihadi bro, huu ni muziki tu. Kwa nini ugombane na watu? Kwa hiyo kama nilivyokuambia mimi sio mtu wa matatizo. Yaani matatizo ni kitu, wala mimi naogopa matatizo. Naogopa kumkwaza mtu, naogopa kumkera mtu. Naamini manunguniko yake hapa au chozi lake linaweza likafunga hata riziki yangu. Kwa sababu huenda naweza nikamgusa mtu kwenye kitengo ambacho kitampelekea matatizo, ambacho labda ataumia, kitamuaffect kwenye kipato chake. Kwenye kipato chake labda hata kuna yatima fulani anamsomesha, yule yatima atatoa chozi. Akitoa chozi ule ni laana yako unaibeba. Unaelewa? So afu sasa uzuri wa Mungu siku hizi anaanzia kulipia duniani, anamalizia na huko. Haya unaoyafanya sasa hivi wajukuu zako wakiyaona wanakuwa wanajua wanadili na babu wa aina gani. Ile hadhi ya babu na nini watakupa. Mitaani utakuwa unaonekana ni babu wa aina gani, unapita na msuli wako pale. Kwa tengeneza maisha yako yawe kitabu kizuri sana hapo mbele ambacho unaweza kukaa na wajukuu na watu yoyote yule akawa anakisoma.
Refresh.